Mimi ya hapa sijui huyu Mama Elsie. Mimi nikiwa ministry inaitwa Daiju, nikampata huko ameenda huko kuuza vitu na kutengeneza pesa na amekuwa stranded. Nikachukua pesa nikamsaidia, nikamweka kwa ndege akarudi nyumbani. So huyu ni msichana yangu na yeye ni mama mwenye heshima. Mimi huwa simuona akitukanana na hao vijana, anawalinda vizuri. Na muendelee kuchagua viongozi ambao wana heshima. Kama wewe unataka kuwa kiongozi, kwanza ujiheshimu, pili uheshimu wengine, ndio wewe ukifika huko pia uheshimiwe. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Bishop, wewe ulinialika kwako, ukaniwekea mtego, ukaniambia iko watu wengi, wewe utaingia kwa nyumba ukule, lakini wao hawataingia. Sasa wewe ndio utawalisha. Si ulisema hivyo? Na mimi nakwambia Baba wa Roma pia si mchache. Tutasaidiana. Sasa sisi tukiondoka, najua Mheshimiwa Oparanya ako na kazi kwingine, mimi na hao wabunge wengine tunakimbia Teso, wengine tuko na mkutano.